Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya wakati ulioamriwa inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na nataka wakati huu ipo nguvu ya Roho Mtakatifu ya wewe kumwita na yeye akuitikie, akuonyeshe mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Na tukisoma maandiko hayo nayoyaongea yanatoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yamkini ulikuwa unazoea huu mstari sana na ukashindwa kuutumia ipasavyo, lakini nataka kwenye mafuta ya namna hii umwite Bwana. Nataka mahali ambapo unaona mambo ni magumu, unatamani Bwana akutendee muujiza wakati huu. Nataka tuliitie jina la Bwana kwa dakika chache, halafu mwambie Bwana, ninaomba unionyeshe mambo makubwa na magumu nisiyoyajua. Utasema kona gani ambayo ungetamani Bwana akuonyeshe mambo makubwa na magumu usiyoyajua? Kuna namna mtu mmoja anaenda kufunguliwa wakati huu. Unapoona ibada ya wakati ulioamriwa, ujue kuna kitu Mungu anaenda kusema na maisha ya kwako. Nataka twende mbele za Bwana tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neno la wakati ulioamriwa kwa ajili ya mtu ambaye anapitia jambo gumu ambalo hajui apitaje na avuke vipi. Lakini we Mungu umesema tukuite na utatuitikia na utatuonyesha mambo makubwa magumu tusiyojua. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema zako ziwe nyingi. Umuonyeshe mtoto wako huyu jambo gumu kubwa asilolijua. Roho Mtakatifu, ninaomba katika kona ya maisha yake, iwe kwenye afya, natamka uponyaji, ukamwonyeshe uponyaji, aone mambo makubwa na magumu asiyojua kupitia uponyaji. Mungu aliye hai, ninaomba kwa ajili anayepitia changamoto ya uchumi. Baba, ninaomba wakati huo, wakati ulioamriwa, umuonyeshe jambo kubwa na gumu asilolijua mtoto wako huyu, ili apate kuiona neema ambayo Mungu unaenda kuiachilia katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika wakati ulioamriwa, yamkini mtoto wako huyu lipo jambo limemsibu katika mahusiano yake, anaona mambo haiwezekani, anaona kama mme wake hawezi badilika, mke wake hawezi badilika, anaona kama mazingira hayawezi badilika. Baba, ninaomba ukamwonyeshe jambo kubwa gumu asilolijua, uweze kuachilia majibu ya maswali ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba neema kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anapitia hofu, wasiwasi na mashaka. Baba, ninaomba wakati huu ulioamriwa na mafuta ya wakati ulioamriwa yakaachilie neema, ukamwonyeshe mambo makubwa na magumu asiyojua katika hali ya kumwondolea hofu iliyomshikilia. Baba, nakushukuru sana, asante kwa neema yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa kibali chako. Sifa na heshima ni vya kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na nataka ushuhudie ni nini kimetokea. Tunapoachilia ibada za wakati ulioamriwa, huwa lazima kuna mtu anahudumiwa, kwa sababu ni wakati ambao Mungu anataka kuachilia uponyaji kwa mtu fulani. Ni emergency prayers ambazo zinaachiliwa kwa ajili ya mtu, ndio maana zinaitwa ibada na maombi ya wakati ulioamriwa. Ni wakati ambao muda huo huo ukisikia ibada za namna hii, fungua wakati huo huo, kuna kitu Mungu yamkini nizamu yako anakuambia juu ya kukuvusha, kukuponya. Wapo waliozisikiliza ibada hizi kwa wakati wakapona na ajali mbaya. Wapo waliozisikiliza hizi ibada kwa wakati wakaponywa na majanga. Wapo waliosikiliza hizi ibada kwa wakati wakaishia kuhudumiwa katika haja za mioyo yao. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna jambo kubwa gumu ambalo ulikuwa hujui ulifanyaje. Umeyasikiliza haya maombi, nataka mtu mmoja ashuhudie ni nini kimetokea kwenye ibada hii ya wakati ulioamriwa. Kama ulikuwa unaumwa, angalia ulipokuwa unaumwa. Kama ulikuwa unajisikia vibaya, angalia mahali ambapo palikuwa panaleta shida. Kama ulikuwa una hofu, angalia kama hiyo hofu bado ipo tena. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako nzuri njema kwa Bwana, utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen, amen, amen.